Haleluya, haleluya. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Naomba utulivu, twende pamoja sasa, twende tukaombe. Naomba nitakuongoza, naomba twende pamoja tukiomba maombi haya. Bwana Yesu, asante kwa kutupenda. Unayajua maisha yangu na udhaifu wangu. Unaujua upofu wangu wa kiroho. Unajua uziwi wangu wa kiroho. Bwana Yesu, naomba unisamehe katika udhaifu wote, na nimechoka na udhaifu huu. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe kwa uzembe katika maombi. Ninatamani uniinue katika maombi kutoka hapa nilipo, nipandishe viwango, nipe neema ya kutulia mbele zako, angalau kwa robo saa, angalau kwa nusu saa, angalau kwa saa moja, katika utulivu mbele zako. Bwana Yesu, nyosha misuli yangu ya kiroho, ukaniimarishe, niwe na juhudi, niwe na uwezo wa kukutafuta, wa kufanya maombi kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu, naomba unitoe katika hatua hii ya kwanza ya kuwa na uvivu katika maombi. Nipe neema ya kupandisha kiwango katika kukutafuta, katika maombi. Baada ya kuwa mwana maombi, unipeleke hatua nyingine ya kuwa naombea wengine katika shida zao, na ukatende ili nitiwe moyo ninapoombea wengine, ninapobeba shida za wengine, mambo yakatendeke, mambo yakatendeke, watu wakafunguliwe, watu wakawekwe huru katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba unipeleke hatua nyingine kutoka kwenye kuwa mwana maombi wa kuombea shida za watu, ukanipe neema ya kuwa mwana maombi ninayepokea mzigo kutoka kwenye moyo wako, mzigo kutoka kwa Roho wako Mtakatifu anayeniambia nini cha kuombea, atakayeweka mzigo na shida itakayonitesa kwa ajili ya maombezi ya shida ya mtu unayetaka nimwombee, kwa ajili ya maombezi ya shida ya mahali fulani unapotaka nipaombee, kwa ajili ya shida za watu viongozi sehemu fulani, mahali fulani. Bwana Yesu, nipandishe viwango. Nimechoka hapa nilipo, nimechoka hapa nilipo, nimechoka hapa nilipo. Nipandishe kiwango kwa jina la Yesu. Hebu endelea, jiombee sasa mwenyewe. Jiachilie katika Roho Mtakatifu kwa dakika mbili tatu. Jiombee mwenyewe matamanio yako, Bwana anachotaka afanye juu yako katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Ni moto wa Roho Mtakatifu. Baba, tunahitaji upako. Fungua macho yetu ya rohoni katika jina la Yesu. Fungua macho yetu ya rohoni, fungua masikio yetu ya rohoni, fungua ufahamu wetu wa rohoni, tukaweze kuona, tukaweze kuelewa vitu unavyotaka tukavielewe, vitu unavyotaka tuvione tukavione, vitu unavyotaka tuvisikie tukavisikie, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yandorole rabasha okarabandase lomba sakarabo yarabanda sakaraba orabashakaraba orabanda sakarabaka, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Naomba nisikilize. Hili ni hitaji lako la muhimu sana. Naomba nisikilize. Ukaombe kwa moyo na kwa nguvu kabisa, ukiwa unaonyesha kumaanisha. Bwana Yesu, najiachilia kwako, nikitambua ya kwamba mimi ni wako. Bwana Yesu, siogopi wewe kunitwika mzigo. Bwana Yesu, yako mambo kwa ajili yangu yaliyoachiliwa kutoka mbinguni, lakini hajanifikia. Yako mambo, iko baraka iliyoachiliwa kutoka mbinguni, lakini haijanifikia. Hapo katikati kuna vikwazo, kuna wanaozuia, na sasa nasimama.
Naomba dakika moja tu au nusu dakika, kuna hitaji moja tuombe pamoja. Naomba tusimame. Najua bado tuko kwenye msiba wa kuondokewa na rais wetu. Hebu tuombee familia yake faraja. Ombea mke wake Mama Janet, mwinue mbele za Bwana. Kama sisi tumepata shock, what about the wife? What about the kids? What about the family? Na kama sisi kanisa hatutawainua mbele za Bwana, basi hatujakaa kwenye nafasi yetu. Hebu tumuinue ile mama pamoja na ile familia. Mazishi ni wiki ijayo, nadhani ni Ijumaa. Hebu Bwana akapate kuwatia nguvu katika jina la Yesu. Naomba tuombe. Bwana Yesu, tunasimama mbele yako tukiinua nchi yetu ya Tanzania mbele zako Bwana. Mengi haya tuliyoyapitia Bwana, katika kipindi kirefu tumepitia kipindi cha kuondokewa na viongozi mfululizo, na baadaye kiongozi wetu wa taifa ameondoka. Bwana, kama sisi tumeumia, ni jinsi gani familia zinazohusika? Bwana, tunaomba rehema zako za pekee, tunaomba uingilie kati Bwana, mkono wako wa faraja ukashuke kwa ajili ya Janet Magufuli, mke wa Rais Magufuli, rais wa awamu ya tano, ambaye ametutoka ghafla. Bwana, ifunike familia ile Bwana, ifunike Bwana yule mama, mtie nguvu katika jina lako Bwana, watamie katika namna ya pekee Bwana. Tunaomba neema yako, tunaomba kinyume na matatizo ya kifamilia, changamoto mbalimbali zisiwe na nafasi. Tunaomba faraja, tunaomba ulinzi, tunaomba provision, tunaomba neema, mkono wako ukawepo mahali pale. We lift up our sister, Lord. We lift up, Lord, the present wife, Lord. Bwana, ukawatendee makuu, na tunaomba ukasimamie kipindi chote hiki cha maombolezo katika taifa letu, utufunike kwa mkono wako wa faraja. Na Bwana, mambo yote yaende katika usimamizi wako Bwana, tunaomba. Asante kwa sababu utaikatamia ile familia na yule mama ambaye kwa uchache tunasikia ya kwamba anakuhofu wewe na anakucha wewe. Baba, tunaomba usimwache, ukamwatamie Mama Janet Magufuli katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.